Karibuni una pambano au unawaambia nini wapenzi wako wa ngumi kwa ujumla?
Kwa sasa hivi hapana, sina mechi, kwa sasa nipo kazini, nimerudi kazini sababu likizo yangu imeisha, nimerudi kazini. Kumbuka mimi ni mwajiriwa, kwa hiyo siwezi mpaka nikipata likizo tena basi nitaweza kurudi tena kazini. Nitaweza kurudi tena boxing.
Wategemee nini sasa mara baada ya pambano lako? Bila shaka ilikuwa na Isa na Mpepeche ile kama sijakosea.
Ndio. Ategemee tu mazuri. Kama anakuja basi endelea kuja ni mazuri yale yale, kwa sababu siwezi kuongelea boxing kwa sababu wala sijapata mechi. Nikipata mechi, sio kama mechi hamna, mechi zipo nyingi, anakuwa nakataa kwa sababu mpaka niwe napata likizo ya kazi ndio nakuwa nafanya boxing. Kama sijapata likizo siwezi kufanya boxing, nakuwa nafanya mazoezi tu ya kawaida hapa na pale. Kama nacheza nafanya mazoezi ya mpira, nacheza mpira hapa na pale, basi ndio kitu ambacho ndio kipo kwangu iko.
Kidogo kwa mitandao ya kijamii hivi karibuni tuliona picha yako ikitembea au maelezo yako yakitembea kwamba umepoteza baadhi ya vitu vyako ikiwemo hati ya kusafiri, vitu kama hivyo. Labda ungetumia nafasi hii pia kulizungumzia hilo.
Ni kweli nimeweza kupoteza wallet yangu, ilikuwa Magomeni, nilikuwa naelekea ofisini kwangu Bagamoyo, kwa sababu ofisi yangu niko Bagamoyo. Naelekea ofisini kwangu Bagamoyo, niliweza kupoteza wallet yangu wakati naweza kuweka pesa, wakati nimetoka kutoa pesa kwenye mitandao ya kijamii kuweza kufanya matumizi yangu ya hapa na pale. Niliweza kwa sababu nilikuwa nimevaa kanzu na nilichomeka kanzu na buku, sasa wakati natoa kanzu na wallet ilikuwa imeanguka. Kwa hiyo aliweza kupata mtu wote, kikubwa sio pesa. Pesa kikubwa ni makadablasha, ni vitambulisho na maleseni yangu na vitu vyangu kibao ambavyo ndio vipo pale, pia hususa ni kikadi changu. Vitu vyote ni muhimu sana kwangu kwa sababu ni vitu ambavyo
Kuna watu wameshangaa kuona pia kulikuwa na kadi ya, bila shaka ni ya treni ile kama sijakosea.
Dubai, yani ni kadi ya train Dubai, na napanda Dubai, kila nikienda Dubai nilikuwa nimelikata train ya mwaka mzima ya kuweza kupanda treni, kwa sababu nikifikaga Dubai siwezi kutoka hapa kwenda Abu Dhabi, ni mbali, au kwenda mjini, lazima nipande treni pale, ni dakika zako. Kwa hiyo nimekata kama ya mwaka mzima, kwa hiyo nikienda Dubai huwa natumiaga vile. Kwa hiyo inanipa sasa wakati mgumu tena ya kuweza kukata tena, au ndapo kama nitaenda Dubai italia wakati mgumu naweza kuchukua taxi. Lakini kikubwa kwamba na mtu wote alokota najua ni binadamu. Swala la pesa ni swala kitu ambacho ni kitu ambacho kipo tu ambacho kinazunguka, ila kikubwa ni vikadablasha vyangu vile ambavyo makadi yangu ya benki, leseni na vitu vingine kama hivyo, namba zangu za kitaifa za NIDA, kadi ya NIDA na vitu vingine ambavyo vya kijamii vinavyotumika kama Tanzania, kwa sababu kwa sasa hivi huwezi kwenda serikali za mitaa, utaambiwa una kadi ya uraia, itakuwa wakati mgumu sana. Kwa hiyo kikubwa mtu wote ambaye ameweza kupata basi aweze kuniletea.
Bila shaka watu watakuwa wamepata ujumbe huo. Turudi kidogo pia katika ngumi hivi karibuni, ili la mwisho kabisa na kuuliza, kumekuwa na masuala yakiendelea kuhusiana na yale ambayo yanajitokeza juu ya mabondia watatu, Mfaume Mfaume, Twaha Kiduku, HassanMwakinyo, wakitupiana maneno hapa na pale. Mwakinyo akiwaita katika jimu iliyopo Masaki kule Pazi kwa ajili ya sparring. Kwa upande wako unalionaje mabondia hao pamoja na utani ambao umejitokeza? Bila shaka kulikuwa na maneno ambayo umeyasikia ambayo si vizuri kuyarudia hapa. Unalizungumziaje sakata hilo?
Unajua ngumi ni biashara, ngumi ni business. Ngumi ni mchezo afu na uko wazi. Kwa hiyo kila mtu anavutia biashara upande wake. Kila mtu anavutia kwake. Kwa hiyo sasa na mpira ujue, ukiwa unavuta mpira pa, kila mtu anavuta kimpango wake, kila mtu anajivutia kwake. Kwa hiyo mimi siwezi amini kwamba Kiduku ana kilo zake, nadhani anaweza kilo mpaka 76 huko middleweight huko. Huyu Mfaume ni anaweza kilo 66. Anaweza akacheza labda huyu na sana anaweza akacheza labda na Mfaume, lakini sio Twa. Twa ana kilo nyingi. Labda mmoja apandishe au mmoja apunguze ili tuweze kuona mechi, lakini siwezi amini kwamba kwa sasa hivi wanaweza wakacheza kwa sababu sijafahamu, labda kwa sababu hii ni biashara, ndio maana pale, hii ni biashara, kila mtu anavutia biashara upande wake. Mwakinyo anakwambia kwamba yeye njoo mazoezini, anavutia upande wake. Upande wake. Kwa hiyo kikubwa zaidi kwamba
Na sparring tu.
hiyo sasa ni biashara tena. Sparring sababu wanaamini kwa sababu labda anaweza kukutana, lakini biashara kina naamini kwamba sparring sio mechi, sparring ni mazoezi. Unaweza kaenda ukacheza, bondia anabadilika kwenye mechi, iko ni kikubwa zaidi pia.
Wewe kwa upande wako vipi, unaweza kujitokeza kule Masaki Pazi kwa ajili ya sparring?
Akinihitaji nitaenda kucheza.
Akinihitaji Cosmas Cheka nitaenda kucheza, lakini akinihitaji Cosmas Cheka siwezi kwenda kucheza. Akinihitaji Cosmas Cheka na mechi nataka nicheze mtu kama yeye, nitaenda kucheza, lakini hajanihitaji siwezi kumuongelea mtu. Siwezi, mimi sikuzaliwa hivyo kumuongelea mtu yeye.
Tuzungumzie kidogo pambano lake la WBO, pia unatazamaje ambayo ametangaza hivi karibuni atakuwa na pambano mwezi wa 8?
Kwanza Mwakinyo namheshimu, mimi sio Mwakinyo. Bondia wote duniani na waheshimu. Mtoto anapanda kwa ringi. Hata akipanda mtoto kama huyu unaomuona hapa, huyu hapa. Akipanda mtoto kama huyu, mimi nakuwa namheshimu kwenye ringi. Kwa hiyo niseme mtu wote anapanda kwenye ringi, huyu anakuwa namheshimu. Kwa hiyo naweza kusema kwamba nawaheshimu yeye na mpinzani wake wanaenda kucheza. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kuangalia mchezo wake unaenda vipi, kwa sababu siwezi kumuongelea sasa hivi kwa sababu bado akiwa anaendelea na mazoezi na mpinzani wake kabla ya kucheza naye.
Tumalizie na kwa kwako chochote ambacho ungependa kuambia wapenzi wako wa ngumi, wapenzi wako ambao wewe wamekuona katika football hapa, chochote kile ambacho ungependa kuzungumza ambacho mimi sijakuuliza, huu ndio wakati wako.
Nawapenda wote washabiki na ambao kwa washabiki wangu, iko ndio kubwa zaidi. Naombea kwa Mwenyezi Mungu, Mungu awape afya njema tuweze kupiga hatua mbele, kila mtu na malengo yake aweze kuyatimiza. Iko ndio kikubwa sana kwangu.